Hapa. Hayo ndio yamesema, mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku ako hapa anaambia Waluhya, pigia huyu kura, pigia huyu kura. Na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi, watu wangu, wacha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala wasingizi, hawajui ile tabu tuko naye. Hii umaskini ambayo tuko nayo hapa Western ndiyo inafanya hata karani wa president anakuja kusomea sisi kama watoto wadogo. Nyinyi mtakubali haya maneno kweli? Hii Malava hii vile mheshimiwa amesema is the richest constituency in Western. Nyinyi mnatakana kuwa matajiri, lakini kiona nyinyi sio matajiri. Hata ukienda hapa Malava iko banki kweli? Pesa ya Malava inawekwa wapi? Kwa sababu nyinyi mnalima miwa, pesa ya miwa haikuja hapa. Kama pesa ya miwa ingekuwa inakuja hapa, tungekuwa na banka hapa, si ndio? Lakini pesa inabaki kule kule Kakamega, maana wadosi wote wale maketele wako wapi? Mnakubali maneno? Hii Malava nyinyi ni matajiri, muko hata na sub county hospital, muko na health center peke yake, muko na maji. Sasa utajiri yenu ni nini? Kazi yenu ni kufanya kazi, watu wengine wanakula jasho yenu. Ndiposa Natembeya amesema tawe. Tumesemaje?
Tawe!
Tumesemaje?
Tawe!
Watu wangu, vile mheshimiwa Khalwale amesema, kwa kuamua kupambana na watu, mimi nimeshika kifaru makende na iko na hatari kubwa. Musiposimama na mimi, mimi nitakwisha, si ndio? Lakini hawa jamaa wakijua Natembeya yako na watu, ile safari ya kwenda Kanani tutafika, tutafika, tutafika. Sisi tutafika hiyo safari, tufike mwisho, watu pia waone Kanani. Mambo ya kuja wanafanya recruitment ya jeshi, na mimi na challenge the leadership of the military in this republic. Mumefanya recruitment, toa hesabu tuone Western wamechukuliwa watu wangapi. Wanaangalia watoto wetu meno, ati meno imeoza. Wanaangalia miguu, wakunende kama kia, si ndio? Sasa kama tunaishi maisha magumu hivi, kama kaka tamba karia, si lazima ikuwako. Na mimi najua Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Mwenyezi Mungu ametupatia sisi, tuko watu wengi, jamii namba 2 katika taifa la Kenya kwa idadi ya watu. Ile makosa ambayo huwa tunafanya hatujui kupiga kura, tunagawa kura kila mahali, wakienda kuhesabu tunakuwa among others. Sasa watu wangu wa Malava, mmepewa jukumu kubwa na Mwenyezi Mungu. Hii story ya Natembeya hii kufaulu Malava, lazima msimame na Natembeya, lazima msimame na Panyako. Tumeelewana? Busieka ni rafiki yangu, kijana wetu. Busieka ni wakili wetu katika county government ya Trans Nzoia kwa paneli yetu. Sisi tutaongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aambie Busieka afanye nini? Atoke, si ndio? Ili amwachie Panyako. Hii vita watu yangu, nataka msikie mkienda kulala leo, maneno ingia kwa vichwa yenu kwamba by election ya 2027 November hapa Malava tuko na candidate wawili peke yake. Tuko na Seth Panyako ambaye yuko hapa na wa pili anaitwa Farouk Kibet, wawili peke yake, hakuna mwingine. Huyo ndio akishinda kura atakuwa anafanyia Faruku kazi. Faruku tangu Malulu Injendi akufe, Faruku amekuwa hapa. Alikuja akachukua mama hata kabla hawajazika Injendi, akaweka mama kwa ndege wakaenda na mama, si ndio? Wakakuja wakadanganya Rien kwamba wanampatia kitu, walikuwa tembea naye kijana ni mzuri, president anapenda yeye. Wakati wa kufanya nomination wakaleta Mudavadi akakuja akachenga chenga wakatupa kijana nje. Sasa wameshika wanasema yeye ni mjinga. Hata wakienda kwa kura yeye mwenyewe haombi kura. Ni Faruku anaongea anatukana viongozi wa Western wote, alafu anaenda. Sasa mnapigia Faruku au mnapigia na kwa kura? Candidate nani? Hatutakubali kamwe tena sisi kama jamii. Hatutakubali vibaraka, hatutakubali project, si ndio? Saa hizi serikali ya Ruto inaishi Malava kwa sababu kuna by election.
Kama ni watu wanataka kufanyia watu wote kazi, mbona hawajaenda kule Kabras East? Mbona hawajaenda kule Ikolomani? Mbona hawajaenda kule kwingineko Khwisero? Mbona wote wako tu hapa na makatapila na makatapila? Baada ya kura hizo makatapila zitakuwa mahali kila mahali. Baada ya kura wanafanya nini? Kwani sisi ni wajinga? Sisi tunataka tutengeneze serikali mzuri 2027 ambaye itaangalia maslahi ya Wakenya wote, maana Wakenya wote wanalipa ushuru, si ndio? Hata hapa Malava ile pesa ambayo mnatoa mnatakana kuwa matajiri kuliko watu wote katika Western Province. Sasa watu wetu angalia, Mumias walinyonga, Nzoia wamenyonga, Pani Pepa wamenyonga, hiyo jinari yote ya pamba kule Malakisi wamenyonga. Hapa hizi factory Butali, West Kenya yote ni private. Ama namna gani? Miwa wamekataa kupimia kwa shamba, wanapimia kwa factory. Tunaambia pimia miwa kwa fama, mkulima ajue ni kilo ngapi. Wanaenda wakitupa miwa kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, mnafika miwa ni nusu. Watu hawalipi ile miwa ambayo mbegu mnapewa zaidi nyasi. Unalima mwaka mmoja, ukikata unalipa madeni, mwaka wa pili hakuna miwa. Mnafanyia kazi muhindi. Muhindi huyo anaitwa Rai, siku hizi ni Bukusu Elder. Juzi aliongoza Lusaka, wakaenda kwa Raila, atanaongoza Wabukusu huko kwenda kwa Raila Odinga. Amekuwa elder wetu. Wanajifanya Waluhya. Saa hizi mwingine Farouk akikuja hapa anaongea Kibaluya Kikabarazi akitukana Khalwale. Nyinyi mtakubali maneno? Mumeona Mluya gani akienda kule pale kwenda kutukana viongozi wa huko? Sisi hatuombi, we are demanding for respect, ndio? Hata kuja kuomba kura wakuje na heshima, ama namna gani watu wetu? Ama nyinyi mnaogopa? Nyinyi mnaogopa? 2027 sisi tumesema Wakikuyu wamekuwa na president mara tatu, Wakalenjin wamekuwa na president mara mbili. Ile jamii ambayo inatakana kutoa president 2027 ni jamii ya Mluya. Wangapi wanakubali hiyo? Wangapi wanakubali hiyo? Mambo ya kwenda kuomba vitu, maendeleo tunapimiwa kama dawa. Hiyo maneno tumesema dawe. Wakati huu tunaenda kwa meza na panga, wanakata tunakata, si ndio? Wanakata tuna, wanakata tuna. Ile mama wetu pia naona wale ambao wamefunga vitambaa wote hata wajui saluni inakaa wapi. Wamama wetu pia waende kwa salon, si ndio? Hapana vaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Ile nguo kwa tofauti ni moja ya kanisa peke yake, ingine unavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Umaskini, si ndio? Kwenda kuchimba makaburi, kazi ya Mluya. Kazi ya watchman, kazi ya Mluya. Kazi ya uyaya, kazi ya Mluya. Kazi ya kuchanja kuni kwa matanga, kazi ya Mluya. Ati ng'ombe amekufa mwenye kuchinja ati ni Mluya. Hiyo mambo tumesema nini?
Tawe!
These people should stop laughing at us. Na wewe Panyako unaenda kuwa firstborn wa hii resistance movement yetu, tumesema tawe, si ndio? Yeye anaenda kuwa firstborn wetu. Na namna gani watu wetu? Na Panyako, don't let us down. Maana ukienda kule kwa bunge, Mheshimiwa Khalwale anajua watu wanapewangwa pesa, wanakuwa bribe. Wanafanya hivi, fanya hivi, hata finance bill ambaye inakuja kumaliza watu yako, wewe ni mjinga, unapewa milioni 1 unasema yes. Ushuru inaenda wapi? Panyako, umesikia? Wewe ukienda kuwa mkora huko utakuleta hapa, utakupiga kiboko kabisa. Mimi siwezi kuja hapa kutoa jasho alafu tuchague vibaraka. Tunakubali maneno kweli? Wala ambao wanakuja kama project tumekataa. Wewe Panyako, kuanzia sasa wewe ni project ya wananchi. Ama namna gani? Yeye ni project yetu, ndio? Mala bandu befwe Ruto nende Farouk becha bakhilano chikura esekhelukile waye. Nitatorokea wapi? Ati walishinda, mimi nitatorokea wapi? Wanasema natembea napiga tu kelele na hana watu. Mimi niko na watu ama sina watu? Wacha nione kwa mkono. Nikisema harambee, sema one time, ndio? Harambee!
One time!
Harambee!
One time!
Harambee!
One time!
Nyinyi mko chonjo. Iko pesa inaletwa hapa na magunia. Hiyo pesa hatujui inatoka wapi. Ukiwaambia wapi vocha ambayo toa hii pesa kaingia kwa gunia, hawezi kukwambia.
Hiyo pesa ni ushuru wetu, umeelewana? Ikikuja hapa kula pesa, kula pesa kwa Indakwa na Farouk, si ndio?